Kwanza kama alivyoeleza mwenzangu, mazingira yanaharibiwa na wananchi wenyewe na watoto wetu wenyewe, lakini kitu cha mwanzo kinachosababisha ni muhali tuliokuwa nao, sababu unaweza kumkamata mtu alafu matokeo yake ukimpeleka kituoni siku ya pili yake ya mwanzo anarudishwa vile vile. Alafu vile vile tulizungumza kwamba mlihoji, mlichukua nguvu gani ya kuwa kuzuia. Tayari tulikuwa na askari wetu jamii hapa, tunao askari jamii na walikuwa wanapiga doria kila siku hapa, lakini walishindwa nguvu kwa sababu anaokuja kuchimba anapanga, anashoka, anajembe, ana kila kitu. Askari jamii anakuja yeye tu na kigongo chake, kwa hivyo ule ulinzi unakuwa ni mfupi. Halafu vile vile serikali iliwahi kuleta walinzi hapa wawili watatu, lakini tunasema na hao walinzi nao vile vile walikuwa wanachangia, wakipewa mpesa tap, watu wanachimba udongo wanakwenda zao. Kwa hivyo kubwa la kusisitiza, serikali iamue kuja kufanya kazi ya kweli kweli ili kuzuia hili shimo la mchanga, kwa sababu sasa hivi lishafika mpaka njia gari karibu zitakuwa hazipiti. Na hapa tuna studio ile pale, studio ya Zanzibar ile pale, nafikiri tunaielewa sote ilipo ile pale. Sasa njia ikiwa hapana, matangazo hatutayakosa na ishakuwa shafika njiani. Kwa hivyo mimi langu leo sina mengi ya kusema, iamue serikali kuja kulifanyia kazi hili tatizo la hapa. Kwa mwananchi tu au kwa sheha pamoja na wajumbe wake hawawezekani, kwa sababu ni kidogo, alafu huwezi kumtoa mjumbe wa sheha huko kuja kukaa hapa, hana kitu chochote cha kulindia.